Niwasaidie nini?
Sisi ni vijana wa Mzee Shah na ametuagiza kufika hapa kwako kwa kuwa hakuna jibu lolote mpaka sasa juu ya binti yako. Hii ni notice. Ifikapo kesho asubuhi na mapema, mubebe kila kilichokuwa chenu, muiache hii nyumba.
Jamani, hii inawezekana vipi lakini eh?
Mama, naitwa Maganga Kani, komando wa Mzee Shah. Sisi ni wajumbe na siku zote mjumbe hauawi. Understand? So, ifikapo kesho asubuhi na mapema, chonde chonde, hala hala, tunaomba mnyanyue fito zenu, makongolo yenu. Ouch! Understand?
Samahani, naomba tuongozane pamoja. Nahitaji mazungumzo na Mzee Shah.
Unakwenda wapi Sara?
Mama, acha niende, nitarudi.
Sawa, fata nyuki ule asali.
Kwa nini umeamua kufanya yote haya?
Nimeamua kufanya yote haya ili mradi nikuoe wewe tu basi.
Kwa hiyo shida ni kunioa mimi tu, si ndivyo?
Ndio.
Sawa, nimekubali kuolewa na wewe, ila kwa sharti moja tu.
Sharti gani tena?
Sitaweza kufanya chochote na wewe mpaka pale utakaponioa.
Kama shida ni kukuoa tu, niko tayari kwa lolote.
Sawa,
Unaenda wapi tena?
naenda nyumbani.
Nyumbani? Yaani hata uogopi na usiku wote huu?
Vipi shemeji yangu, uko poa?
Shemeji yako nani? Shemeji yangu mimi nausha kufa kitambo tu. Wewe ulimwacha kakaangu kwa sababu amefukuzwa kazi. Na mimi ndipo shemeji ulipofia hapo hapo.
Misondo? Si nazungumzika hayo. Hebu tukae chini tuyazungumze bwana. Mbona mambo madogo tu hayo?
Unasikia rahisi kama hivyo au sio? Hayo yanazungumzika kwako, lakini sio kuna familia yetu.
Ila tuachane na hayo. Nachokuomba, kaa chini na kaka yako uzungumze naye. Haya mambo madogo tu. Afu yameshapita kitambo. Hebu tugange mapya bwana. Ongea naye, mimi nakuaminia wewe shemeji yangu. Huyu naye anavimba. Ajiona bonge la jitu. Kwendaga huko. Mtu mwenyewe hapo nyewe una mkofia wa kike kichwani na miona kuchomelea mageti. Una kipi cha ajabu? Yaani nisingesikia huyo kakako kama anamiliki gari, nisingeleta shobo za kutaka kurudiana naye. Yaani mngejua kwa sababu ninatamani maisha mazuri.
Hawajakufanya kitu chochote kibaya mwanangu. Mwanangu, mbona unalia tu ongei kitu? Vipi? Hawajakufanya kitu kibaya eh? Seti mwanangu eh?
Mama, nimekubali kuolewa na mzee.
Sara, hivi una akili timamu kweli wewe? Huyu ni mwanangu kama unayeuza maisha yako. Sara. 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 Sara, fungua mlango. Sara, hebu fungua mlango, mimi mama yako nakuita Sara. Sara.
Mama, sasa una mpango gani na Uncle Frank?
Nimempa nafasi ya mwisho, ila kama tarudia tena kosa lile lile, safari yetu ya mkataba itaishia hapo.
Mama, baada ya makosa yote aliyofanya humu ndani, bado tu mnampa nafasi nyingine?
Tatizo mwanangu, haya mambo sio rahisi hivyo. Kuna mkataba kati yetu, si kwamba unaweza kumfukuza mtu kazi tu, inatakiwa kufuata utaratibu.
Mkataba ndio nini mama? We mfukuze tu aondoke humu ndani.
Je, ni mwanangu, mkataba ni makubaliano rasmi kati ya watu hao wawili, mwajiriwa na mwajiri. Hivyo kila mmoja ana wajibu na haki zake. Umenielewa mwanangu?
Kwa hiyo mama, unamaanisha huo mkataba hamuwezi kuuvunja kabisa?
Habari za asubuhi madam.
Nzuri.
Shikamoo.
Marahaba.
Komando, komando, komando. Komando. Aya, komando. Breakfast tayari sasa.
Rudisha hivyo vitu ndani.
Kwa sasa sijisikii kula.
Ujisikii kula vipi? Una siku ya pili hujakula, utakuja kupata madonda ya tumbo. Kama changamoto ni sehemu ya maisha, kila binadamu anapitia. Wamepitia mitume na manabii, itakuwa ni wewe bwana. Wewe ni nani?
Asante sana kwa kujali, ila nimekuambia sijisikii kula. Sipo sawa. Nitakapojisikia kula basi nitakwambia.
Sawa, mimi ngoja nikakuhifadhie, lakini utakapojisikia kula utaniambia.
Okay.
Yaani madam wewe acha tu.
Makonde bwana.
Ah, we mimi hapa.
Madam, samani, naweza kuzungumza naye private?
Makonde, tupishe kidogo niongee na Full Tanki. Haya, niambie shida yako nini?
Madam, mbona Frank sio mtu mbaya na hana changamoto yoyote? Kwa nini msimalize tofauti zenu mkaishi kwa amani?
Full Tanki, kama unaona nataka nikuingize katika kundi la maadui zangu, basi ukikaa na mimi mwongelewe Frenki wako, alafu uone.
Yaani hawa watoto wakishua bwana. Huyu kama angekuwa mtoto wa Uswahilini, yaani saizi ningeshampa mabao tena mambata kwelikweli, mashuti. Ila ndo hivyo, kashakuwa bosi wangu, nitafanya nini?
Sijui nifanye nini kukupata we mzee. Unazidi kunichanganya kichwa changu.
Najua ni mvutaji mzuri sana wa sigara, lakini kwa leo too much. Pakti mbili tangia asubuhi. Ni dhahiri hauko sawa. Shida nini?
Si yule mzee bado ang'ang'ania kumuoa yule binti, yaani sijui hata nifanyeje, au nimuue kisirisiri.
Wewe, hebu acha ujinga wako basi. Unajua bosi anampenda yule mwanamke kuliko kitu chochote, na endapo ukigusa hata unywele wake, kitakachokukuta hutoamini yani.
Kwa hiyo unataka mimi nikae tu nimwangalie mtu wangu anachukuliwa, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo, ila nachotaka utambue kuwa mzee Shah sio mtu wako, ila kama unaona kazi imekushinda, endeleza huo ujinga wako.
Kwa hiyo unanishauri nifanye nini?
Bosi anakuja.
Ile nyumba ya kule Madale nataka kesho mkaifanyie usafi wa hali ya juu, kwa sababu ndiko maadamu wenu anakotakiwa ahamie.
Madam gani bosi?
Sara.
Hakikisheni Sara anakuwa katika hali ya usalama. Yeyote anayetaka kumdhuru Sara mshughulikieni kikamilifu. Kingine, ile siku ya Jumatatu ndiyo kesho, misheni ya yule mtoto. Sitaki kuona mnafanya makosa.
I am Puchwan, the snake. Mikono inatosha.
Mama, naogopa.
Mnaweza kwenda.
Huyu binti ni nani?
Huyo ndo mke mtarajiwa wa bosi wetu Mzee Shah.
What? Hey, nani bigi? Huyu skajoli wa Sharukani kabisa huyu. Alafu kingine, huyo demu saizi yangu mimi hapa Maganga Kani. Alafu anamchukua Mzee Shah. Hawa wazee ndo maana wanafia kwenye vifua vya watoto wa kike. Tamaa tamaa hizi hizi ndogo ndogo. Ah, hii inaitwa aibu utaona wewe. Mzee Shah mwema.
Sasa lengo la hii picha ni nini?
Lengo la hiyo picha ni kuhakikisha kwamba mtu yoyote anaonekana kuwa karibu na huyo binti anahitajika uawe.
Why?
Sasa hiyo wai yako hiyo, kamuulize Mzee Shah, mwangalie macho yake kama mjusi.
Jamani, mimi naona si vyema kuanza kurumbana hapa. Cha msingi ni kufuata majukumu tuliopewa.
Okay. Anyway, anakaa wapi sasa huyo?
Kiukweli mimi sijui anapoishi. Nimepewa tu picha.
Ah, sawa. Basi freshi, mimi na noma, ingawa umeniambia mimi na macho kane bado na mjusi. Pua lako umeliona kaa nundu ya ngamia. Mimi mwema.
Sara nimemkuta.
He, binti, hata salamu hamna.
Sijaja hapa kusalimia, nimekuuliza Sara nimemkuta?
Hayupo, ametoka.
Sasa basi, mwambie mwanao aache kushobokea mabwana za watu, la sivyo atakufa muda wowote kuanzia sasa hivi.
Sabrina, unaweza ukaniambia kwamba ulikuwa wapi?
Nimetoka saluni mkuu.
Saluni gani ambayo unatoka hata husemi kwamba ulienda wapi?
Haitajirudia mkuu, naomba unisamehe.
Are you sure?
Yeah.
Sawa, unaweza ukaendelea na shughuli zako, ila kesho mapema asubuhi tutaongozana wote Kwenda kutafuta gauni la harusi yangu mimi na Sara. Tumeelewana?